Vipi mnyozi?
Karibu kaka.
Sasa mbona unakuja unapita hapo unisikilizi nataka nini? Yani unaenda unarudi. Mimi si nimeingia hapa si mteja bro.
Mimi nikajua umependa kivuli labda.
Sasa kivuli kwani huko nilipotoka hakuna kivuli bro?
Tu nikashangaa huyu mtu mbona aniiti?
Sikia, kuna chakula gani hapa?
Unaona sasa watu mlivyokuwa mna changamoto. Hivi restaurant kubwa unauliza kama mna chakula gani? Yaani mimi nianze kutaja vyakula, yaani nikariri viungo vya kupika, nije nikariri tena kwenye listi tuna chakula gani? Huoni kama tunaweza tukazimia sasa? Sema naomba menu.
Wewe jamaa uko sawa, nigee menu wewe. Nigee menu.
Kando maneno. Wananiita mbobezi, mbobezi, mbobezi. Haya.
Sikia, nigee namba 10. Nigee namba 10 niweke fresh chapo alafu na haraka kuna mahali nataka nifike. Niweke chapo.
Ah, nisikudanganye. 10 hatujawahi kuuza ndo maana hatupiki tena.
Sasa si ndio maana nikakuuliza bro kwamba mna chakula gani useme. Sasa hii maana yake ni
Viko vingi kaka, chagua, mbona tunagombana jamani?
mfanya hivi, sikiliza. Niwekee hii namba 3 alafu ikaushe vizuri maana mimi maji maji yananisumbua. Ikaushe fresh niwekee hapa mimi nipige na nini. Umesimama tena mkuu.
Hebu naomba uniangalie. Hivi kaka, nimekukosea nini? Hivi ngamia choma, wewe unaagiza ngamia choma, ushawahi kula wewe?
Bro, mimi nimeangalia kwenye hiyo menu ni kitu ambacho sijawahi kula na nilitamani kula ndio maana nimekichagua. Sasa kama tena wewe unaanza tena, bora tu niambie kuna chakula gani mimi nile niondoke bro, na mambo mengi.
Mbona vyakula viko vingi ndugu yangu. Hii menu tumedownload, sawa? Tumeichukua Google, umeelewa? Kumchukua Google kuna menu humu za Uarabuni tu. Sasa kuna vyakula vya Dubai, luka njoo Bongo.
Sasa mmeandika za nini humu?
Chagua kingine kaka.
Hemu poa, kikikosekana na hiki sasa itabidi niondoke bro. Niwekee hiyo namba 1 sasa. Sasa kama utafeli na namba 1 hii kwenye menu utakuwa umezingua.
Wali nyama, ngoja niulize jikoni.
Niwekee bana chapu, mimi na mambo mengi ya kufanya. Da, mbona changamoto hii?
Eti watu wa jikoni huko? Wali nyama upo? Wali marage ndo upo? Ndio bosi wangu. Kama nilivyokuambia, sisi tunavyokuambia kwamba fast food sweet delivery tuna maana, na ndio maana chakula kimefika kwa wakati. Amezingua nini? Nilisikia vibaya? Mimi nilichosikia ni kwamba kavu 10 mshikaki mmoja, kwamba ilitakiwa mishikaki 10 kavu moja. Ndio maana mimi nikajiuliza huyu mtu anakula kavu 10 kuna nini? Hata kama kuna, nimejiuliza hata kama kuna wageni ndo mshikaki mmoja kweli? Hebu basi nisaidie kitu kimoja tufidie hasara, sawa? Acha mimi niingie hasara. Nitampa boda akuletee mshikaki mmoja, si ndio? Wa 500. Utampa 2000 yake ya nauli. Sasa masiara gani? Hatuna mchezo wa kurudisha chakula hapa. Unaye nivuruge, unaye nivuruge. Ni watu wamenivuruga hapo mpaka anageuza menu. Hebu nisikilize kakaangu, sawa? Kuna mtu kanichanganya. Sasa naomba usinichanganye na wewe, sawa? Kuna makosa ya kibinadamu, kuna mistake za makusudi. Wali nyama umeisha, sawa? Wali upo ila kuna maharage.
Bro, sikia, mimi na vidonda vya tumbo. Huwezi ukanipa wali maharage.
Ndio maana nakwambia kuna,
Mbona unanichanganya rafiki yangu? Mimi na mambo mengi ya kufanya kaka.
hebu nisikilize kitu kimoja. Naomba unisikilize, sawa? Kuna umuhimu wa kuishi na watu vizuri. Mimi kuna jamaa wangu mmoja hapo nimesoma naye darasa hili moja, sawa? Anakaa hapa, mimi nakaa hapa. Kapata naye kinafasi, yuko kwenye duka la pharmacy. Kwa mimi nakuuzia wali maharage, sawa? Vidonda vikizingua tunachukua dawa. Kwa hiyo ina maana tunatibu hapo hapo tatizo ambalo tumelitengeneza, si ndio?
Wewe una muda gani kwenye hii kazi?
Sio muda
Hebu fanya hivi poa. Leta huo maharage, niwekee wali maharage, kila kitu niwekee tofauti. Niletee sasa hivi niondoke bana. Mbona hii kazi sana isee? Fanya chapu basi mwanangu, mimi nataka niondoke. Halo. Yule uliokuja naye ni dalali tu na mimi ndo mwenye nyumba. Na wewe ulikuwa unataka self. Sasa kilichoharibika kiko wapi hapa? Au nini kimeharibika? Na ndo maana nikakupa kufuli na funguo yako kwamba wewe iko choo utatumia peke yako tu. Ulikuwa unataka self, mita 10 ni mbali hapo mjomba. Hakuna shida, ndo maana nikasema hivi, iko choo utatumia wewe peke yako na funguo unayo wewe na mimi tu. Na mimi sikitumii sana iko choo. Mara chache sana. Fanya hivi sawa, sawa, fanya hivi. Ngoja ngoja, tutawasiliana.
kubwa. Hapa kuna tishu na vitu kama. Karibu sana.
Sasa mbona unaleta mboga peke yake?
Ish. Nimesahau kukupa maelekezo. Samahani. Sawa? Nisikilize kwanza. Haya, si unaona ni maharage? Wali umeisha. Sawa? Wali umeisha. Kwa hiyo nilichokifanya hapa nimeamua kucheza kiakili. Sawa? Wali hamna. Ushanifahamu? Kama wali hamna, haya maharage nimeamua kucheza juu ya kiwango. Kwa kuna maharage ambayo ni maharage, haya maharage ya chini ndo yanacheza namba ya wali. Kwa hiyo maharage ya chini utayala kama wali, haya maharage ya juu ndo maharage. Sasa fanya kitu kimoja, nisikilize kwanza.
Hebu sikiliza.
Usije ukamaliza maharage ukategemea tutakuongeza maharage. Sawa? Kula maharage vizuri ili maharage ambayo ni wali usije ukayala makavu. Umenielewa?
Hebu sikiliza. Nitie wewe mpishi. Nitie mpishi.
Unataka mpishi?
Nitie mpishi mwanangu, nitie mpishi. Yaani swala limekuwa zito, nimemwagiza maharage ananiletea, nimemwagiza wali maharage ananiletea.
Nimesikia unaniita hapa.
Sasa mbona umekuja tena wewe mwenyewe? Wewe si ndio tulikuwa tunaongea hapa sasa hivi mjomba? Wewe si ndio tulikuwa tunaongea hapa, nimekwambia niitie mpishi, unakuja tena mwenyewe, una maana gani?
Kamkubwa, hebu nisikilize.
Nakusikiliza nini?
Ukweli umweka mtu huru. Sawa? Mimi nisiwe mnafiki. Nimebadilisha nguo nikajua hautanistukia, lakini bwana mimi ndo napika.
Hebu fanya hivi, sikiliza. Mimi mwanangu mtu mzima, afu nina mambo mengi ya kufanya. Hebu mlete meneja, niitie meneja mimi nimalizane naye meneja. Wewe hatuwezi kuelewana, tumejibizana muda mrefu sana yani.
Sasa nisikufiche, mimi ndiyo meneja.
Wewe unafanya vitu vingapi kaka?
Na kilicho ni, yaani unajua kilicho ni mix ni haya kuchanganya mambo. Unajua mimi ndo ule wali nilikuwa nakumbuka kama umebaki, kumbe niliula. Umenifahamu? Sasa kinachonichanganya hapa,
Kwa hiyo huu ni mgahawa wako wote.
yaani mimi hapo kabla hujaja wewe nilikuwa naosha vyombo, nilipomalizana na mteja alikuwa kakaa hapa. Kwa hiyo ninapiga mambo yote hapa hivi, ina maana nilikuwa nataka nikuwaishia maharage nifanye delivery nyingi. Nakimbiza mimi mpaka chakula. Usione, yaani usione watu tuna
Sasa sikiliza. Wewe jaribu kula haya maharage wewe mwenyewe. Alafu
kamkubwa. Hebu nisikilize huu utaratibu sasa, haya nayarudishia jioni.
sikiliza. Jaribu kula kama ulivyokula ule wali ambao nilitakiwa nile mimi. Na nikwambie tu ukweli, kwa utaratibu huu huwezi fika popote.
Hapa ni wapi?
Wewe unaona umefika sana.
Kumekucha, kumekucha.